Je, ni salamu za kwaheri kwa Marcus Rashford katika viunga vya Old Trafford? Swali hili linazunguka kama upepo mkali miongoni mwa mashabiki wa Manchester United, huku mustakabali wa mchezaji huyo aliyekuzwa kupitia akademi ya klabu ukiwa shakani. Rashford mwenye umri wa miaka 27 ambaye alisaini mkataba wa gharama kubwa hadi mwaka 2028 amefunga mabao 15 pekee katika mechi 67 za mwisho. Hali hii ikijumuisha na tetesi zinazoendelea imeongeza sintofahamu juu ya uwepo wake ndani ya Manchester United. Maisha ya Rashford chini ya kocha mpya Ruben Amorim yamekuwa yenye vuguvugu kubwa. Hatua ya kutojumuisha Rashford kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Manchester City, mchezo ambao United walishinda kwa mabao 2-1, iliibua maswali mengi zaidi. Mbali na Rashford kutojumuishwa katika mchezo huo, pia Alejandro Garnacho hakuwepo kwenye kikosi hicho, huku Amorim akisisitiza kuwa maamuzi yake yanatokana na mazoezi, ushirikiano na hata muonekano wa ujumla wa mchezaji. Lakini baada ya mchezo huo, Rashford alivunja ukimya na kusema yuko tayari kuondoka Manchester United kwa ajili ya changamoto mpya, huku akisisitiza hatoki kwa chuki, kwani timu hiyo itaendelea kuwa sehemu ya maisha yake. Kauli hii iliwasha moto mpya wa mjadala. Je, Rashford anatamani kweli maisha nje ya United? Sakata hilo limechukua sura mpya baada ya Rashford kutojumuishwa tena kwenye safari ya robo fainali ya kombe la Carabao dhidi ya Tottenham, huku Garnacho akirejeshwa kikosini. Kocha Amorim akizungumza kwa tahadhari alieleza kutofurahishwa na Rashford kwenda kwenye vyombo vya habari badala ya kumfuata moja kwa moja. Amorim hata hivyo alionyesha nia ya dhati ya kumsaidia Marcus Rashford kurejea kwenye kiwango chake cha ubora, kwani alikubali Marcus ana kipaji kikubwa na klabu hiyo inahitaji wachezaji wa hadhi yake, na kusisitiza kuwa bado kuna nafasi ya kumbadilisha Rashford, akiahidi kutumia mbinu mbalimbali kumsukuma hadi kufikia kilele cha mafanikio kama ilivyokuwa msimu wa mwaka 2022 2023 alipofunga mabao 30. Kwa Marcus Rashford ambaye amechezea United tangu akiwa na miaka 7, safari yake imekuwa ya mafanikio makubwa akicheza mechi 426 na kufunga mabao 138 na mataji makubwa kama Europa League, FA Cup mara mbili na kombe la ligi. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba kiwango chake kimeshuka sana katika misimu ya hivi karibuni. Katika msimu huu amekuwa kimya zaidi, huku mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu ukiwa dhidi ya Everton Desemba 1 ambapo alifunga mabao mawili. Kwa Ruben Amorim, msisitizo upo kwenye timu kuliko mtu mmoja, lakini kwa mashabiki wa Manchester United swali bado ni lile lile. Je, huu ndio mwisho wa Marcus Rashford kwenye klabu ya maisha yake? Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.